Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii sasa inaitwaje hii? Yaani Clouds wamemleta mtu alafu anafanya kazi na mtu mwingine.
Wamemleta kufanya collab. Alishukuru sana kwanza. Alisema asanteni sana Clouds.
Kwa sababu mmenirahisishia maisha.
Rahisishia mambo sababu nilikuwa nawaza nitafanyeje. Kwa hiyo Tena kuja tena Tanzania na kurudi tena, si nikae hotelini, si vitu kama vile.
Pesa nitapata wapi tena? Na kurudi.
Sasa akasema asante Yesu. Asante.
Huyu Huyu jamaa anaendelea kuwauzi sana watu.
Ni hatari sana. Anajua kuwakera.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba hivi juzijuzi tuliwaletea moja kati ya kitu kutoka tuliwaletea, ilikuwa ni kuhusiana na msanii msanii kutoka Nigeria ambaye anaitwa REMA.
Show. REMA.
Kwamba REMA bwana aliletwa na CLOUDS MEDIA kuja kufanya show hapa nchini Tanzania na akafanya show alifanyia show pale Element, na kweli ilikuwa ni show fulani hivi kali sana, kali mno, kali sana.
Yeah.
Unaona, lakini sasa katikati ya ile show bwana, huyu mwamba akawa anamtaja DIAMOND.
DIAMOND.
Kwamba bwana mimi na kitu kipya na DIAMOND kinakuja soon. Kwa mashabiki kweni tayari watu wayo. Anasema sasa jamaa huyu mbona kama anakeuka.
Sheria.
Niko bwana za pale, sheria za pale unajua ukiwa pale Clouds alafu ukamtaja taja Mondi design kama kwa jinsi ambavyo imeshazoeleka kwamba wale hawapatani kibiashara.
Kweli. Umezingua.
Kibiashara. Kwa hiyo utakuwa umezingua endapo litasikika jina la DIAMOND pale tena katikati ya show.
Kweli.
Lakini vile vile huyu mwamba hata kipindi anatua pale airport aliweza kuulizwa kwamba ni wasanii gani ambao anawafuatilia. Akaweza kusema kwamba msanii ambaye namfuatilia sana nchini Tanzania ni DIAMOND.
Okay.
Sasa msanii mwingine ambaye unamfuatilia akasema bwana mimi ni DIAMOND.
DIAMOND tu.
Ndo anayemfuatilia sana hapa
Kwa Tanzania hakuna msanii mwingine unayemjua.
Ambaye anamjua hayupo.
Akasema ni DIAMOND.
Ni DIAMOND, au sio?
Okay.
Sasa baada ya ile show maneno alikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Juma Lokole aliweza kumpost yule msanii na kusema kwamba I say DIAMOND hadi ni kama vile maji bwana. Jamaa anamtaja kila wakati lakini DIAMOND yuko busy Na kampeni, yani hata asikii, yani kuna msanii huko sijui anakutaja kutoka Nigeria wala yuko busy kwa kweli.
kampeni. Watu wakaanza kusema kwamba kwanza ni kama Mario tu huyo.
Ya, watu wakaanza kusema hivyo kwamba msanii mwenyewe ni kama tu Mario. Mario huko kwao Nigeria. Sijui Mario wanamchukuliaje, lakini Mario ni msanii
Msanii mkubwa sana sababu kama kadi katajwa kwa zile tuzo zile za jana ambayo ilikuwa inaitwa na ile Africa Entertainment Awards.
Ameweza kutajwa. Kwa hiyo sasa yeye maana yake ni msanii mkubwa sana, unaona?
Kabisa.
Kwa hiyo sasa huyu mwamba baada ya kumaliza ile show bwana, sameenda kutafuta connection na DIAMOND. Sio kutafuta, yani maana yake wameenda kuendeleza.
Wameenda kufanya, wameenda walichokuwa na kiongea. Huenda alikuwa ameshaongea zamani.
Walikuwa wameshaongea zamani. Kwa maana yake sasa wanaenda kutimiza.
wamekutimiza sasa kile kitu alichokuwa amekiongea.
Sasa swala linakuja ni kwamba huyu mwamba ameletwa na Clouds.
Yeah.
Sasa hivi anaonekana kashatemana na Clouds yuko kwa Mondi.
Kwa maana yake yani yeye alichokifanya mimi ninavyoona bado ilikuwa ni labda ni issue ya show. Show ikishakata itakiwa pepe arudi kwao. Sasa mshamaliza show, mshamlipa hela kipunga chake, kama kipunga kilikuwa mshamalizika, yeye akasema mniache sasa. Mimi nipo huru, nipo huru kufanya vitu vyangu ninavyovitaka. Kwa hiyo kweli nako amefanya vile na akaja akaonekana siku ya jana yupo na Simba.
Hivi kwani wale wakisha kulipia show manake wanakulipia hela ya kwenda na kurudi, si ndivyo?
Itakuwa ni hivyo, yani.
Wanakukabidhi. Kwa hiyo manake wewe kurudi ni siku yoyote.
Siku yoyote kwamba sasa hivi kwa sababu hata yeye mwenyewe naamini
kwa amemaliza show yake au akatemana nao sasa hivi yuko na project zake.
Yuko na zake zingine kabisa.
Hayupo tena na Clouds.
Na Clouds, yeah. Manake wenyewe wanajua kwamba tayari tumeshamalizana, kama ni manager wake, kama nani, wote wameshaambia sisi tumemaliza sisi show yetu kwa tulichokuwa tumeitia ilikuwa ni show imeshamalizika, kwa hiyo mnaruhusiwa kuondoka.
Sasa kwa nini Clouds wasingemuunganisha kwa Alikiba kule?
Yeye mwenyewe si msanii ndo anataka kwamba unajua anasema anaweza tena Alikiba sema sawa Alikiba nishawahi kusikia nyimbo zake, lakini mimi kwa sababu nataka nitoe na DIAMOND Platnumz, baba Alikiba project nyingine ijayo, lakini asivyo Alikiba siwezi nikafanya.
Lakini huenda alimgusia.
Huenda walimwambia kwamba kwa nini kuna Alikiba vipi unaweza kutoa naye ngoma vitu kama vile, lakini yeye kama yeye ameona msanii ambaye kwa sasa hivi anaweza akamboost, yani DIAMOND akamboost REMA kwa sababu REMA ni mdogo sana kwa DIAMOND. Mdogo sana yani Tukubali tukataa, hata kama ana hit song za aje, lakini wale wote REMA ni mdogo sana kwa DIAMOND Kimafanikio ya mziki mpaka na umri na miaka 20 yule unajua, kwa maana yake bado ni mdogo.
Kimafanikio. Kwanza kuanzia Kwa kwenye game ni mdogo, Subscribers ni mdogo, views ni mdogo,
Ni mdogo. Views ni mdogo, mpaka miaka ni mdogo, yani kila kitu, kifua ni kidogo.
miaka ni mdogo. Kwa sasa atasema labda ukubwa wapi sasa?
Kwa hiyo maana yake yule ni mdogo kwa kila kitu kwa DIAMOND.
Labda ukubwa ni kwamba yeye jamaa katoboa kimataifa zaidi.
Kaenda kule nje kwa sababu ya lugha.
REMA amesikilizwa mpaka na Obama.
Kwa maana yake
Kwenye playlist ya Obama ya mwaka 2020, kwenye nyimbo ambazo Obama anapendelea kuzisikiliza, REMA yumo. Kwa maana yake sababu ya lugha.
yeah.
Kwa hiyo Mondi naye angekuwa anapiga lugha.
Unajua mtu sawa unasikia Nachi ni nzuri, lakini sasa mimi nianze kusikiza Nachi jamani, hata sielewi. Kwa hiyo mtu anakuwa anachukua kitu ambacho anakuwa anakisikia anamaanisha nini?
Kichwa Elia.
Hujui hata ni nini. Sasa kwa ndo maana Mondi anajikuta labda inakuwa ni ashafika nje, lakini kuonekana labda kwa Obama, kwa sababu Obama Kiswahili labda changamoto kidogo kinakuwa kinamzingua zingua nini.
Yeah. Unaona? Sasa REMA bwana ameonekana yuko studio
Yeah. Yupo na Simba kwa DIAMOND, kwamba hapo ndo kwangu.
nyumbani
Yule DIAMOND aga anajivunia sana, akifika pale kwake anaanza kuonyesha kabati ya tuzo hizi shachukua. Kwa wasanii kama wale waenda kusimuliana kule.
Na Mwamba nahisi aliamua kuweka studio nyumbani ili wakiwa wanakuja wao wanaona pale.
Wanafanya tour. Wanafanya kama katua fulani hivi, anasema hizi tuzo hizi MTV, hii ni Afrima, hii ni nini, Kili Awards hizi ni nini, Channel O, si. Kwa hiyo anaonyesha anasema nienda bana kwa DIAMOND bana, nafika kule sasa yule jamaa na tuzo ni hatari. Yule jamaa ni hatari. Kunifika pale kwake, yani nyumba bonge la nyumba, yani pale pale kwake nini. Unajua DIAMOND aga anaga dogo, nikuta tu kwamba kisia tu REMA anataka kuja. Anatengeneza hata bustani kwamba REMA anataka aje kufanya kazi pale kwake. Nitakiwa ili aende akasimulie kule historia kwamba vitu vinapangwa vinakuwa sawa. Kwa sababu nilikuwa
Ya, maana najua akitoka pale REMA atapeleka taarifa.
ataenda kusema kwa DIAMOND pakoje, kwa sababu nimsikia nani yule Madia alikuwa anasema DIAMOND bana nilimuomba bana nikafanye shooting pale kwake. DIAMOND bana kwenye nyumba yake. Alichokifanya DIAMOND akatengenezea bustani, akaweka mafundi wa kutengeneza nini pale, wakapaseti nini, wakasafisha pale anapoishi.
Jamani, sio Madale, ni Mbezi. Mbezi Beach kule.
Kwa hiyo akapatengeneza pakaa poa nini, alafu hiyo siku sikuenda akanipigia blaza, mbona hujaja? Mimi nimeshatengeneza hadi mazingira, nimeleta hadi watu wa garden wamerekebisha nini, pamekaa poa mazingira. Sasa ni blaza hujaja? Sasa asikie REMA sasa, ambao REMA ni wa nchi nyingine, inatakiwa akatoe taarifa kama kwa DIAMOND pakoje. Lazima alipotengeneza nini paka ng'aa, akafika dogo hapo ndo kwangu karibu. Na matuzo kama yote nini. Ndio hivyo.
Kwa REMA anatakiwa amsalimie DIAMOND shikamoo.
Kabisa bila hata kupepesa macho. Japokuwa wale shikamoo ila ipo nitakuwa si ni nini, si hata msalimiaje atajua wao. Lakini ni wasanii wajuaga hata kama ni mdogo ni hi man, yeah, yeah, cool. Yeah, I'm good nigga yo. How are you? Kwa hiyo maana yake wao wenyewe hawanaga shikamoo kaka. Shikamoo kaka ya mwisho Mombasa na Tanga.
Lakini anamuita brother.
Anamuita brother ya. Wote brother. Brother vipi upo brother, ni aje harakati zinaendaje muziki lakini huko umefikaje?
Sasa kwa hii ngoma manake DIAMOND atakuwa ameshirikishwa na REMA au sio? Itakuwa ni ya REMA. Ya, itakuwa ni ya REMA kwa sababu sio msikia anavyoipromote.
Sijajua ni yeye mwenyewe alivyokuwa anasema kwamba soon, soon DIAMOND.
Kwamba bwana na kitu kipya kinakuja na DIAMOND Platnumz. Kwa manake ingekuwa sio yake asingekuwa na hasa ya nini sasa?
Asingekuwa anaongea hivyo sana.
Ya nini sasa?
Kwa hiyo itakuwa ni ya kwake jamaa.
Yaani Davido ashirikisha na Mondi alafu kila sehemu ambapo atakuwa anaenda anasema yo kuna kitu kipya kinakuja na Mondi. Hapana. Ile ni ngoma yake, fanya kazi kuipush wewe mwenyewe.
Kabisa. Okay.
Kwa maana yake DIAMOND ni msanii mkubwa, anazidi kupasua.
Kweli.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.